Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inamhusu Baba Levo B Levo Ba. Bwana ameamua kufanya mazungumzo na Diamond Platnumz na vitu ambavyo amevizungumza actually ni vitu ambavyo ni very interesting wakiwa huko Dodoma kabla ya kwenda kwenye party usiku wa kuamkia leo, ndipo hapo Baba Levo na Diamond Platnumz walipo linki na Baba Levo akawa anamzungumza na Diamond, kuna baadhi ya vitu ambavyo alikuwa anamuuliza na Diamond akaelezea kiupana zaidi kuhusiana na cheni ambazo amezivaa. Hizi ni almost cheni zote ambazo Diamond yuko nazo. Umeona bwana, yani Diamond katika party huko Dodoma alivaa almost cheni zake zote shingoni. Umeona bwana eh? Ambapo alivyoulizwa kwa haraka haraka tu pale na Baba Levo kwamba je, cheni zote zile alizozivaa pale shingoni kwake zinagharimu kiasi gani cha fedha, ambapo Diamond akasema kwamba pale ni takriban milioni 753, na kama kuna mtu ambaye anabisha au kuna msanii yoyote yule ambaye na yeye pia yuko vizuri ana cheni ambazo za gharama kama za kwake, basi wajitokeze watafute sonara then waanze kuangalia, je, ni real au ni feki, na pia vile vile wajuzane gharama ni shilingi ngapi. Umeona bwana, lakini pia vile vile Diamond ameshare kuhusiana na Rolex ambayo iko iced out. Kuna Rolex fulani hivi ambayo ameipiga bling, yani sio ya kawaida kama the way ambavyo wakina Migos kule mbele wanavyovaa wakina Quavo, Lil Yachty pamoja na wasanii wengine kibao wa Kimarekani. So Diamond huo unyamwezi bwana ameupeleka Dodoma jana, na Baba Levo alikuwa ni moja kati ya watu ambao walibaki mdomo wazi, hususan kuhusiana na details ambazo alizokuwa Diamond anazirepresent kwake. Kuhusiana na detail ambazo Diamond alikuwa anamuelezea alizokuwa anamuelezea Baba Levo siku hiyo ya jana usiku. So nataka hapo umsikilize. Nataka umsikilize hapa Baba Levo alivyokuwa anamhoji Diamond kuhusiana na cheni zile zinagharimu shilingi ngapi na mambo mengine kibao. So take your time, msikilize hapa Diamond Platnumz akiwa na Baba Levo.
Dola 300,000. Lukuga. Dola laki ngapi?
Kama kuna msanii yoyote ambaye
Ana Ana vyeni vyake.
ni vyake aje na sonara wake na challenge yake tuje tupime. Kwanza juzi Diva akaandika saa yangu dola eti milioni 10. Sasa milioni 80 dola 32,000.
Ipi? Ile aliposti
32,000, milioni 80 kwa
milioni 80 saa. Ah, bigi Lukuga. Eh? Zenji boy.
Nimeenda kwa sister tunaelekea.
Ngoja mwambie dereva pale ashuke.
Eh?
Talatala ndio umetia vyeni vyote.
Diamond anaenda talatala tu Dodoma.
Hiyo ni tala.
Hivi vyeni hivi kama vile uko
Hiyo ni tala.
Tuseme.
Onesmo leo kazi anayo.
Mpaka ule mti.
Bigi.
Na mti.
Wale. Wale, Onesmo kazi anayo kulinda hizo. Onesmo, kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Inalindwa. After tala. Talatala.
Eh.
Ya, poa. So hapo bwana alikuwepo pia Ommy Dimpoz, na yeye pia Ommy Dimpoz amekuwa very surprised kuona kwamba Diamond imekuwaje wanaenda sehemu ambayo inaitwa Talatala, ni ukumbi tu wa starehe, alafu akawa anasema kwamba imekuwaje Diamond anaenda sehemu ya hiyo, alafu amevamua atupie vyeni vyake vyote. Lakini pia Baba Levo hapa amemuita mpaka Onesmo awe makini na Diamond kwa sababu amevaa vyeni vya takriban dola 300,000 ambayo ni sawa na milioni 753 za Kitanzania. Kwa hiyo Onesmo akiwa kama security bodyguard wa Diamond Platnumz ameambiwa kwamba take care, amlinde kijana, amevaa madini ya thamani ndefu. Lakini pia alikuwepo ukiachana Ommy Dimpoz alikuwepo pia pale pembeni, huyu hapo si mwingine bali ni Hashim Thabit, bwana mmoja kati ya wadau ambao wamerepresent nchi ya Tanzania, wametutoa kimasomaso kwa kwenda kucheza mpira wa kikapu NBA kule Marekani. Huyu jamaa bwana amepiga kikapu kule NBA na wakina James Harden na watu wengine kibao ambao walikuwa wakina Griffin, umeona kwa kipindi kile ambacho walikuwa wanafanya poa, walikuwa bado kwenye their prime. By the way, sasa hivi Hashim ametoka NBA muda kidogo. Wakina James Harden wameisha staafu, nadhani Griffin naye pia atakuwa amestaafu, so almost ni kwamba ni old school hawa jamaa, lakini ni kama malejendari wa kule NBA. Lakini kwa upande wa Hashim Yeye alicheza kwa muda mfupi sana, unajua tena kiwango kilikuwa hakiko sawa, na ukizingatia kwamba by the time watu walikuwa wanapiga 3 point zile za nje ya D, kwa hiyo watu warefu kiasi hiki walikuwa hawana soko. So hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa, lakini pia tunamuona mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakisapoti harakati za hapa Tanzania, Hashim Thabiti ameweka uzalendo. Tumemwona hapo yuko karibu na wakina Diamond kwa ajili ya kusapoti, yuko Dodoma kule kusapoti Chama cha Mapinduzi Tanzania. So it is what it is, hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia shout out sana kwake katika watu ambao wamekuwa ni inspirational, wameonyesha kwamba vitu vinawezekana. Ukiwa kama kijana kutoka Tanzania unaweza ukafika mpaka NBA, ni Hashim Thabiti. So nimejisikia vizuri hata mimi pia kumuona Hashim pale akiwa yuko na Diamond Platnumz. So endelea kusikiliza kilichoendelea kutokea pale.
Mkubwa sema.
Wale Onesmo kazi anayo kulinda hizo. Onesmo, kazi unayo leo kulinda vyeni vya Bigi. Hivi anaenda navyo talatala.
Inalindwa. Afu talatala. Talatala. Sio sehemu kubwa kusema ndashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni. Yaani ni kama
Umesikia maneno ya Onesmo ambaye ni bodyguard wa Diamond Platnumz, anasema kwamba sehemu ambayo anaenda yeye hatoshindwa kabisa kulinda vyeni vya Diamond kwa sababu anaona kama vile tu ni sebleni.
Hivi anaenda navyo talatala.
Inalindwa. Afu talatala. Talatala. Sio sehemu kubwa kusema ndashindwa kulinda vyeni. Ni kama sebleni. Yaani ni kama seble.
Jamani, jamani. Na Ibada anapenda sikuachia wafanyakazi wake kwenye mitihani. Dola 300,000. Marufuku.
Yeah, so hivyo ndivyo moment ilivyokuwa na Baba Levo ameshare hiyo video alafu akaweka emoji nyingi tu za kucheka, lakini pia vile vile ukiachana na Diamond, pia vile vile hapa tunaona page mbalimbali nazo, ukiachana na page ya Baba Levo kuna page nyingine mbalimbali nazo zimekuja kuripoti kuhusiana na issue hiyo. Kwa mfano hapa kuna page ameandika kwamba star wa muziki Diamond Platnumz anazidi kuonyesha jeuri ya pesa. Anasema kwamba vito vyote alivyokuwa amevivaa thamani yake ni dola 300,000 za Marekani, ambao ni sawasawa na shilingi za Kitanzania milioni 753, na saa aliyoiposti Diva siku mbili zilizopita thamani yake ni milioni 80 ambayo ni sawa na dola 30 za Kimarekani. Mambo hayo. So hapa kuna comment zimejitokeza, watu mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa anaitwa Official Betty anasema bwana, ila sifa nyingine jamani, au basi. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, angalizo tu mtu asije akaenda na sumaku hapo atazivuta hizo cheni. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, si tufanyeje sasa? Kuna mdau mwingine hapa amekuja ameandika kwamba wakina Wizkid wanavaa vitu vya mabilioni na hawana makelele, huu ni ushamba tu. Kuna mtu ameandika hivyo, wabongo bwana wanajifanya wenyewe wajanja. Kuna mtu hapa anasema bwana, wasanii wengine wakishindana na Diamond kwa kipindi hii kiukweli watapotea kimziki, na ukishindana naye pia kihela ndo unakuwa maskini kabisa. Kuna mtu ameandika hivyo. So it is what it is. Ukiwa kama mdau na wewe pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.